Nataka ni wakumbushe wadau kwamba mwenyekiti alisema wakati anafungua kikao kwamba kuna strategy ya sasa hivi ya miezi 3, miezi 6, ya miaka 2 na kadhalika. Na kama vyama vya umiliki wa malori tunaunga mkono sana LATRA kwenye hiyo zoezi la kuhakiki leseni za madereva, na ni jitihada kubwa na ni kazi kubwa cha kufanya kimsingi kuwashawishi wenzetu kuhakiki na kutembea. Sasa hapo tunaomba tuchangie kitu moja tu ambayo tunaona italeta manufaa makubwa. Tunaomba hizi taasisi za elimu NIT na VETA kwenye masomo yao ya kumweka dereva sawa, tuseme kumpatia cheti, pamoja kwenye hiyo masomo waweke msisitizo sana juu ya sheria za kazi, kwa sababu wenzetu hawaelewi sheria za kazi, wanajikuta wanafika Kongo, wapo kwenye mgomo ambayo haina uhalali, hawatambui viongozi. So ni muhimu sana tuwaelimisha madereva wakiwa kabla waingie kwenye gari, haki zao kwanza za kugoma, jinsi ya kugoma, na pia wajue kwamba wakishiriki kwenye mgomo ambayo sio halali ni hujumu uchumi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna bandari ya Tanga na tuna bandari za Mtwara. Mimi nilikuwa naona kwa nini tusifikirie au tudhamirie kwamba baadhi ya meli tuzidivert huko. Kwa mfano meli za transit, tulikuwa tuna discuss sisi jana, tukaona meli za transit, kwa nini tusidivert meli za transit ziende Tanga? Kutakuwa na excess kidogo labda ya dola 200 300, ni rahisi kumzungumzisha mteja leo umuhimu wa fertilizer, lakini pia naelewa umuhimu wa hizi container ambazo kuna container zingine za miti ya Christmas zinatakiwa ziende Kongo. Kwa hiyo kuna vitu vingi, watu wameleta mizigo ya Christmas.
Ni neema, ndio tunapambana na neema, jinsi gani ya kuishi na neema. Kila bandari inatafuta mizigo, kila bandari inavutia meli zije upande wake, lakini kwa takwimu tulizonazo katika hali tulionayo sasa hivi, tunachokiona hatukukiona huko nyuma. Meli zimeongezeka sana, makasha yameongezeka sana. Ukichukua takwimu za 2021 na za sasa hivi, growth ni asilimia 32. Hiyo ni growth ya absolute, lakini in reality it's more than that. Tuona angalia makasha jana almost yamedouble. Kwa hiyo ile ni neema tunapambana nayo, ndio maana kamati hii tuna kazi ya kusaidiana, kushauriana ni kwa namna gani tunaishi nayo ili neema isitukimbie. Kwa hiyo kila mtu kwa upande wetu ana nafasi hiyo, lakini kuna kazi kubwa ambayo sisi kama kamati tunaweza kusaidia.
Kurudi nyuma, hatukuwa na msongamano wa meli zile zinazosubiri outer anchorage, na tulifikia hatua, wadau hapa wapo, tulikuwa na kitu kinaitwa direct berthing. Meli kama ni kusubiri masaa machache inaingia moja kwa moja bandarini. Lakini tulipoingia mwezi Oktoba, ujio wa meli zikawa nyingi zaidi, ni neema. Na sisi kama bandari tuliongeza jitihada zaidi hasa za kuzihudumia hizo meli, na by statistics ukitizama Oktoba kwa upande wa veso tulizoweza kuzihudumia ni zaidi ya meli 100. Kwa kawaida kwa bandari hii ya Dar es Salaam unaweza ukahudumia meli 70 ukijitahidi 80, lakini tulijisqueeze zaidi kulingana na mazingira hayo tukaenda mpaka meli 100. Na mwezi Oktoba huo tukifanya meli 100, lakini bado tukawa na backlog ya meli kadhaa ambazo tunakuja kukutana nazo mwezi Novemba. Tulivyoanza mwezi Novemba, pamoja na ufanisi mzuri tulioufanya, lakini tukawa na hiyo backlog zinakutana na meli za mwezi Novemba. Nje kukawa ni kati ya meli 20 hadi 30 tunazoendelea nazo hivi sasa.